Baada ya kifo, joka mkubwa amekutwa kwenye chumba cha Diamond Platnumz. Sasa huyu ni chatu ambaye wengi walikuwa wanajiuliza amefata nini. Hapa ukiangalia ni watu ambao walikuwa wameenda kumuona huyo chatu na kumkamata na kumshuhudia chatu huyu akiwa mzima tena amelala sakafuni. Bwana, kumbe inaonekana kabisa hii ni moja ya vitu ambavyo vinamuweka kwenye chati Diamond Platnumz. Yaani amekutwa na joka kubwa kama hili. Mtazamaji, hapa unaliona live bila chenga. Nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe, abonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu. Ewane, hili ni joka kubwa sana ambalo ukiliangalia kwa haraka haraka unaweza ukaota usiku, lakini sasa limekutwa kwenye chumba cha Diamond Platnumz. Sasa wengi walikuwa wanajiuliza joka kama hili linafanya nini? Hili sio joka la kawaida. Kwa wale wataalamu watakuwa wameshagundua kama hili ni lichatu. Sasa kwa nini limekutwa kwenye chumba cha Diamond Platnumz? Hebu mtazamaji, fuatilia mwanzo mpaka mwisho uone. Kumekuwa na tuhuma nyingi ambazo zimekuwa zikimtuhumu Diamond Platnumz kwamba ni Freemason. Wengine wakasema ni mchawi, wengine wakasema ana joka kubwa, lakini watu wamekuwa hawaamini. Sasa hapa nimekuletea joka hili live and direct bila chenga, kwamba joka hili ndilo ambalo limekutwa kwenye chumba cha Diamond Platnumz. Wewe na mimi tunaweza tukawa tunashangaa kwa nini joka hili kubwa likutwe kwenye chumba cha Diamond Platnumz na kwa nini limekuwa likiishi humo, limekuwa likitumika kufanya nini? Sasa kumbe wengine wamesema limekuwa likihusishwa na kuchukua kafara, yani limekuwa likihusishwa na kuchukua makafara mbalimbali. Sasa hapa ninaenda kukuonyesha kwamba joka hili lilikuwa linafanya nini. Unaliona sasa hapa kuna watu utaona kuna miguu inacheza cheza. Hawa ni wasaidizi wa mganga wa kienyeji ambaye amehusika kulitoa joka hili kwenye ambako lilikuwepo, kwa sababu Diamond Platnumz amenyolewa uchawi. Sasa kwa wewe mtazamaji ambaye hujui kunyolewa uchawi maana yake nini? Kunyolewa uchawi maana yake ni kutolewa ule uchawi ambao upo. Sasa huyu ni mganga wa kienyeji ambaye alikuwa na watu wake wanalichezea hili joka ili waweze kumtoa. Unaweza ukastaajabu sana kwa nini Diamond Platnumz ameweka joka kubwa kama hili. Lakini nikukumbushe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa limetokea. Hili ni joka ambalo linaonekana kutulia tuli kwa kuwa limeshatulizwa na uchawi. Si lenyewe linatumia uchawi, yani kwamba hili joka ni la Diamond Platnumz. Sasa wenyewe na wao wamelituliza. Sasa hili wengi wanashangaa kwa nini joka hili limekuwa likiwa kwa Diamond Platnumz. Mtazamaji wangu, hili unaliona kabisa ni lichatu likubwa. Sasa wengine wamesema limekuwa likila vitu vya ajabu, yani kafara zile ambazo zinatolewa ndio limekuwa likila. Pengine huu ni mwisho wa Diamond Platnumz. Sasa ninakuacha uiangalie hii video Mwanzo mpaka mwisho uone na maelezo aliyotoa Diamond, kwa sababu huyu mganga nitaenda kumwacha aongee, yani nitamwacha aongee hapa, na atavoongea utasikia anavyosema kabisa. Anamtaja Diamond Platnumz kwamba ndiye aliyekuwa analifuga hili lijoka wakiwa na mama yake, yani Diamond Platnumz akiwa na mama yake. Sasa nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa channel hii, kwa kuwa hii ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea, kwa kuwa majoka kama haya ambayo yamekuwa yakifugwa na watu mbalimbali, yani mastaa mbalimbali wamekuwa wakifuga majoka kama haya, wataendelea kuwa wanaumbuka siku za mwisho. Ndio maana kuna msemo unasema, shetani anajua kutengeneza chungu lakini mfuniko hajui. Joka kama hili, hebu fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Hapa ninakuachia uone interview ya mganga aliyokuwa anasema kuhusu joka hili.